Kwa ujumla taaluma ndiyo iliyotuleta hapa sisi. Hakuna jambo lingine ambalo tumeletwa kulifanya. Si mnaelewa? Yaani sisi tumekuja kuhakikisha kwamba nyinyi mnafanikiwa kitaaluma. Kitaaluma. Sasa tumeona kwamba matokeo ya form 4 ya mwaka jana wamefanya vizuri sana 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 sana, kwa sababu kati ya wanafunzi 125 waliofanya mtihani, wanafunzi 10 ndio waliopata sifuri. Yaani kwa maana nyingine wanafunzi 10 ndio waliofeli. Sasa ukiconvert hayo matokeo kwenye asilimia utakuta ni asilimia 8 au 10. Yaani tumefelisha kwa asilimia 8 katika viwango vya taaluma katika nchi yetu. Tunasema kufaulu ni kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la 4. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa wanafunzi au 10 ambao walipata daraja la sifuri ndio waliofeli. Kwa hiyo ukichukua 125 ukitoa wanafunzi 10 utakuta kwamba tuna wanafunzi 115 ambao wamefanyaje? Wamefaulu. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo sasa walimu wamefanya ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanafanikiwa katika yale ambayo wamekuja kuyafanya. Wanafunzi wawili walipata daraja la kwanza, yani division 1 tulipata wanafunzi wawili. Alafu wanafunzi 16 walipata daraja la pili, yani division 2. Alafu wanafunzi 22 walipata daraja la tatu, division 3. Kwa hiyo ukichukua wanafunzi wawili, ukachukua wanafunzi 16, ukachukua wanafunzi 22, unapata jumla ya wanafunzi 40 ambao walipata division 1 mpaka 3. Wanafunzi hao 40 sasa, kama Mungu akisaidia, hao ndio tunategemea wataenda form 5. Au kama wasipoenda form 5 ina maana wataenda vyuo mbalimbali. Ila asilimia kubwa katika wanafunzi 40 wataenda form 5. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Naomba muwapigie makofi walimu. Naomba muwapigie makofi walimu bila uchoyo. Katika shule hizi za sekondari za sasa, ukipata wanafunzi 40 kati ya wanafunzi 125 kwenda kidato cha tano ni hatua kubwa. Si ni hatua kubwa? Wanafunzi 40 kati ya wanafunzi 125 kwenda kidato cha tano ni hatua kubwa. Lakini ukichukua matokeo ya kidato cha pili, wanafunzi waliofanya mtihani walikuwa 179 kama sikosei. Wanafunzi 7 tu ndio waliofeli. Si 7? Wanafunzi 7 tu ndio waliofeli. Kwa hiyo wanafunzi wengi wamefaulu kwenda kidato cha tatu. Hivyo pia tunaomba mwapigie makofi makubwa sana walimu. Tukaona wanafunzi wa kidato cha sita walikuwa na mtihani wao wa moko. Tuliona matokeo, wamefanya vizuri sana. Sasa hao ndio mtawapigia makofi mengi sana. Mtawapigia makofi mengi sana baada ya kutamka yafuatayo. Wanafunzi waliofanya mtihani darasa la kidato cha sita hawa waliofanya mtihani wa moko walikuwa ni wanafunzi 54 waliofanyia hapa, ila kuna wawili walifanyia Itigi. Kwa hiyo tuna wanafunzi 56 ambao walifanya mtihani wa kidato cha sita, mtihani wa moko. Lakini katika wanafunzi hao wanafunzi 41 wamepata daraja la kwanza, yaani division 1. Mwapigie makofi makubwa sana.
Mwanafunzi mmoja kwa bahati mbaya amepata daraja la tatu kwa bahati mbaya. Yaani katika wanafunzi hao 56, wanafunzi 41 wamepata daraja la kwanza, mwanafunzi mmoja amepata daraja la ngapi? La tatu. Au wengine wamepata daraja la pili. Kwa hiyo unaweza ukachukua 41 ukajumulisha na mwanafunzi mmoja watapata 40 ngapi? Na mbili. Ukachukua 56 ukatoa 42, utapata daraja la pili. Wamepata wanafunzi wangapi? Umeshapata hapo tayari? Ni ngapi? 14. Hawajui hesabu. Kwa hiyo wanafunzi 14 wamepata daraja la ngapi? La pili. Kama Mungu akiwasaidia, na naomba Mungu awasaidie sana, wakafanya hivyo alivyofanya na wakazidisha kidogo, wanafunzi hao watatia fora. Yaani kama Mungu atawasaidia wakafanya kama walivyofanya mtihani wa moko, na Mungu akawasaidia zaidi wakazidisha kidogo, wanafunzi hao watatia fora. Watatia fora kwa maana kwamba inawezekana wote wakapata daraja la kwanza, na tunaomba iwe hivyo. Wapigie makofi tena. Kwa hiyo basi tuwape makofi makubwa sana walimu ambao wanawafundisha kwa kazi walioifanya. Unajua mara nyingine huwa wanafunzi wengi hawapendi walimu. Sijui ni kwa nini. Hata kama walimu wakionyesha juhudi kubwa, wanafunzi wao wanaona tu kwamba walimu hao wanatutesa. Si ndivyo mlivyo ni tabia yenu? Ha? Ndio. Walimu wamefanya kazi kubwa sana kwa kidato cha sita. Mtihani wa moko wamekuwa wa kwanza nadhani kimkoa, wamekuwa wa kwanza kimkoa. Yaani mtihani wa moko kidato cha sita vijana hao wamekuwa wa kwanza kimkoa. Wapigie makofi tena. Ya? Maana yake ni kwamba katika shule 12 za mkoa wa Singida, 12 nadhani, 12 zenye vidato vya sita waliofanya mtihani wa moko, Mwanzi wamekuwa wa kwanza. Kwa hiyo wapigie makofi makubwa sana walimu wao. Sasa nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Naomba sasa nikae chini. Kama tulivyosema, tulikuwa na mambo makubwa manne, tumemaliza matatu. Tunakuja kwenye nafasi ya kwenu. Baada ya hapo sasa tutaruhusu walimu wataongea, tunamaliza, tunafunga baraza. Nawashukuru. Naomba sasa kuuliza swali au kutoa maoni yako, usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope. Uliza swali vizuri sana na wala usiogope. Uliza swali. Uwe na uhuru wa kuuliza swali, kutoa maoni yako, wala usiogope. Tutakujibu. Kama hatuna majibu tutakwambia hatujui, ila tutajitahidi tukujibu. Kama una maoni pia unaruhusiwa kutoa maoni yako. Asanteni, nawakaribisha sasa.